Ewa.
Habari angaki kanabo hayado.
Esidai tukulu. Esidai tukulu. Ni mama ambaye ni mama ya Senteu ambaye wengi walikuwa wanajua kama Gabu Sigamba kwenye hii tamthilia. Na hii mama ni yuko kule, nimeacha kijijini kule.
Wao neema doi. Wao neema.
Mimi niko mjini kwenye hii boma hapa, na hii Neema ni kitoto yake.
Lai neema.
Kwenye hii tamthilia wataenda kuona maneno mzito. Mimi niko hapa pia, niko kwa boma ya tajiri yangu anaitwa Pateli.
Tabala, tabala doi, tabala.
Ye. Tabala nanu.
Ma.
Karibu mama, sema, sema, sema maneno mbili tatu.
Ndio siangiki yangu.
Ye.
Ele ni rafiki ya morani yangu Senteu. Kwa hiyo Senteu ni mtoto ile mtukutu, inaleta utukutu kijijini mpaka watu
Senteu. Sana.
Haitaki sikiliza mama, ikaondoka ikaacha mama, ikaondoka ikatuachia mama, atafutia kaka mke.
inaning'inia ati. She, hainisikilizi doi.
Yenyewe hataki oa mke, aondoka mke ile yapata matatizo. Yenyewe aondoka achia mama, mimi hangaika mama, mama aumwa. Madota watu wataka uwa mama yangu kule. Ni mimi mwenyewe napambana, Senteu haipo inakwenda mjini tafuta wanawake ya kizungu, sisi hatutaki rangi ya
Doi. Naletea msungu mimi nyumbani kwangu, naambia tabala tigira idoi, nafukuza huko.
Tabala. Toka huko.
Lakini hii rafiki yake inaitwa Leyani, sima hiyo Korele yani.
Le iko
Korele yani. Korele yani.
hata sijui inaenda wapi.
Leyani.
Hata sijui inajificha wapi.
Oh.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Iko hii ndo rafiki yake hii.
Ise,
Hii hapa.
Sema, sema.
ise. Ndio mimi nakuja. Saidia mimi kama inakamata ile nafasi ya nani? Ya Senteu.
Watazamaji wategemee kitu kizuri sana, kitu cha tofauti.
Mm.
Nimeweza kuwasikia wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Ningependa niwashushe chini wasanii wangu wote tuweze kufurahi nao kwa pamoja and then baadaye.
Yes. Kabisa.
Kwanza tunaandika proposal.
Yes.
Kama tulivyosema kuna Wamasai ambao tunashutia Ngorongoro, sawa sawa.
Mm. Mm.
Tunajua tu tunatoka hapa na usafiri wa magari, tunatoka na usafiri wa ndege.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Tukiondoka na magari hapa, magari hayapungui 8.
Mm.
Lakini pia kuna wasanii wengine tunawachukulia ndege. Umeona?
Okay.
Yes. Tukiwa Ngorongoro pale tunakuwa tuko na Wamasai zaidi ya 200 katika yale mahema yao yale.
See.
Unajua wale wanapita vijiji vyao vimezunguka hivi. Kama mliona katika ile loyo tu ya mama alikuwa ameshutia, sisi tumeshutia pale.
Yes.
So tulipenda ile story, tukasema hapa kuna story inafanyika.
Okay. Mm.
Kuna drama ziko mle ndani. Umeona?
Mm.
Kwa ni gharama kubwa sana ambayo imewekezwa. Sasa na yote hii ni DStv.
Okay.
Yeah, DStv wameweza kusupport tamthilia zetu.
Mm. Mm.
Mimi nimeanza nao muda sana. Mimi nimeanza kazi DStv 2010.
I say muda. Over 10 years now.
Yeah, sio jana wala sio juzi. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuchukua hizi filamu na kuwapelekea wao, wanachuja and hizi hizi ambazo kama tunazotaka.
Mm.
Na wapa wanipa pesa na wapa producers. Nimeanza 2010.
Okay.
Kufika 2015 kwenda 16 wakatupa fursa wa Tanzania sasa ya kutengeneza tamthilia na movie.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa ni mmoja wao kwa sababu tayari nilikuwa niko na experience kwamba wanataka kitu gani.
Mm.
Kwa mimi kwamba ilikuwa ni rahisi.
Okay.
Nikapata filamu mbili nikafanya. Katika lile jopo wakapenda zile filamu zangu mbili.
Mm.
Ndio wakaniambia nataka utufanyie tamthilia.
Mm.
Kwa tamthilia nikaitoa script ya Huba nikaifanya mpaka sasa Huba ndio namba 1.
Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo Huba imekosa mpinzani.
Mm.
Sasa nikasema acha niingie sisi wenyewe tushindane na kazi nyingine, tukatengeneza Jia.
Mm.
Ije kitofauti, tukaleta story ambayo inahusu Wahindi, Wamasai, sasa na sisi Waswahili wenyewe, tamaduni tatu kwa mpigo.
Okay. Mm. Mm.
Sio rahisi, ni gharama.
Mm.
Lakini imekuwa rahisi kwa sababu ya DStv na wanawekeza pesa nyingi sana.
Okay.
Wasanii wetu tunawalipa vizuri, timu ya production wanalipa vizuri, location zote hizi ni gharama.
Mm. Mm.
Umeona nyumba kama hii ni nyumba ya kifahari, ni gharama, mtu hawezi kukupa tu.
Mm.
Unajua nimehamisha watu hapa ili watu washoot.
Okay. Watu wameondoka kwa muda.
Yes. Sasa sio rahisi. Mwingine anakuambia bwana, kama rahisi hivyo jenga yako.
Mm.
Sasa lazima utoe bajeti usonge mbele. Lakini sio mimi, ni DStv wanawezesha. Kwa Watanzania ni fursa kwetu, serikali wa support, sababu wanatusupport sisi Watanzania, support wasanii wetu, umeona tunatangaza nchi yetu, vijana wanalipwa vizuri, maisha yanakwenda safi sana.
Mm. Mm.